Majeshi majeshi, Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine tena nataka tujifunze jambo kidogo sana. Tumekuwa tukijifunza katika makanisa tofauti tofauti, tumejifunza kwamba Mungu anabariki mtu kupitia mtu. Mungu anasaidia mtu kupitia mtu. Tumekuwa tukiwa na hiyo principle kwa muda mrefu sana. Ila problem na tatizo ambalo limetufesi sana sisi kama watu wa Mungu ni kujua kwamba Mungu anatumia watu ili kuwasaidia watu. Sasa Mungu, wale watu ambao Mungu amewaagiza kwako ili waje wakusaidie kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ndio huwa sasa ndio problem ya sisi wa Kristo. Je, tunawapata wapi? Au tunaweza tukawatolea wapi watu ambao Mungu yeye amesema kwamba kufika sehemu fulani nitakutangulizia kwanza mtu ili wewe uweze kwenda kufika mahali pale. Tunapata mfano mzuri kutokea kwa Yesu. Kabla ya Yesu kuja duniani, kuna mtu before alikuja kwa ajili ya kumtengenezea nani njia? Yesu. Alipokuja kumtengenezea Yesu njia, yule mtu alikuwa ameagizwa, ana package zote za njia ya Mungu kwake. Sasa sisi kama watu wa sasa hivi tuna watu ndio ambao wametumwa mbele yetu, wametumwa kabla yetu, huenda wanatuzidi kiuchumi. Ametumwa huyo mtu ili aje akunyanyue wewe ambaye uko nyuma. Sasa huyo mtu unaweza ukampataje? Nataka leo tujifunze jambo kidogo sana. Hao watu tunawapataje? Nitaanza na sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, hao watu tunaweza kuwapata kama sisi tutakavyoomba kwa Mungu, au Mungu atawaleta wale watu kama yeye apendavyo. Sababu ya kwanza, Mungu wale watu watakuja kwetu sisi kama tutamuomba Mungu, tunataka mtu wa namna hii, Mungu atawaleta. Pia Mungu atawaleta wale watu kama yeye Mungu aonavyo. Nakuja na example ya kwanza. Tunakuja tunamuona mtu mmoja anaitwa Samueli. Samueli kabla ya kuongea na Yesu, Mungu aliweka package yote kwa baba yake. Mungu kabla hajaongea na Samueli akaweka package yote kwa baba yake. Ina maana kwamba yule baba yake yeye alikuwa ameshawekwa na Mungu. Mungu akasema kwamba huyu nimtoe kwa ajili yake. Mfano mzuri tunapata sasa sababu ya pili ya kipengele chocho, sababu ya pili kwamba Mungu anawaleta watu kama sisi tuombavyo. Tunaona mtu mmoja ambaye alikuwa ametumwa, akaambiwa nenda katafute mke wa mfalme, akatafute mfalme anataka aoe, akatafute mke wa mfalme. Akafika sehemu moja. Baada ya kufika sehemu moja akakaa pale, akawa na ngamia wake, akaanza kuomba, akamwambia Mungu, nataka msichana ambaye akipita hapa kwenda kuchota maji, nikimwambia kwamba aja awape ngamia maji wanywe, anifatie na mimi pia maji ninywe, huyo ndiye atakuwa sahihi. Akiwa anaendelea na yale maombi, akatokea binti mmoja akaenda, baadaye akamfuata, Mungu akajibu kama vile vile. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaonekana kwamba huyu jamaa alipofika pale akamuomba Mungu, Mungu nataka mtu wa aina hii, wa aina hii, hii na hii. Kwa hiyo zile dalili zote alipofika yule binti akaziona. Baada ya kuwa ameziona, ni Mungu amejibu au amemleta mtu kwa nani? Kama yeye alivyoomba yule mtu binafsi. Kwa sababu ya kwanza tumejifunza Mungu anamleta mtu kama yeye apendavyo au kama mimi niombavyo. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana, Mungu akubariki.